We maximize your potential.
Sawa, miongoni mwa mwaka ambao umekuwa vizuri na umekuwa mbaya ni mwaka huu hapa 2025, kwa sababu mwanzoni kabisa kulikuwa na kashikashi nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea, mitikasi ya ovyo ambayo iliweza kuhappen, lakini sasa hivi tena unaona kumechangamka ile kinoma noma sana. So ni jambo ambalo ni la kumshukuru Mungu kuona ni mtu ambaye hatabiriki, anaweza akakuweka katika move hii hapa yeye, akakuweka tena katika mood hii hapa pia yeye. Niko na Extra Man, mimi naitwaga mtu na nusu, niko na G kwenye kamera ambaye anatisha. Natamani tupige naye story. Unakumbuka kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini kubwa kabisa natamani kujua kuhusiana na kazi yake ile ambayo ameweza kuiachia mwezi wa 11 kama sijakosea hivi, ile kazi Nyodo, moja kati ya kazi kubwa sana. Vipi mzee?
Fresh mzee.
Kama kawaida eh?
Kawaida.
Mishe ziko vipi?
Mesha zimebamba.
Harakati zimebamba.
Ndio.
Sasa hivi naona Bob GM una shine baada ya kutoka Kirui.
Nilikuwa na shine, si unajua Kiru hakunaga mpumbavu mpumbavu. Yaani ukiwa upo Kiru tu una shine kila muda.
Sasa hivi naona umeshine zaidi na zaidi, zaidi ya vile ulivyokuwa Kirui.
Umejuaje?
Sina kuona.
Au ndo unataka unichonganisha ndugu zangu?
Hapa hatuwachonganishi watu, hapa tunaongea reality, uhalisia wa mambo.
Kote mimi toka nipo Kiru nilikuwa na shine na hivi naendelea kushine. Kote tu nilikuwa na shine mpaka sasa.
Tuongelee hapo kwenye kuchonganisha. Unataka kusema kwamba wewe huwezi kuiongelea Kirui vibaya? Yaani ile umepata nafasi ukaanza kusema yeye kwamba wale washikaji bwana namna gani ni hawako poa na nini, huwezi wewe?
Kuongelea siwezi. Sio kwamba kuongelea, hivyo vitu ambavyo vya kuviongelea vibaya havipo. Kwenye maisha mimi na Kiru hiyo hakuna kitu kibaya ambacho naweza nikasema hiki ni kibaya, hiki ni hivi. Hakipo kabisa. Kwa hata nikiongea nakuwa ni mazuri, naongea tu mazuri kwa sababu ni mazuri mengi ndio ambayo alikuwa ananitokea pale.
Ndiyo. Wakati unatoka Kirui ulitoka kwa amani kabisa, mliagana na kila kitu kikapoa?
Kila kitu kiko poa.
Sure.
Sure.
Sasa mbona kama tunaona namna gani, yani mambo ambayo hayaeleweki.
Nini ambacho hakieleweki? Nini iko?
Ni kwamba hujui kitu ambacho hakieleweki.
Kila kitu kinaeleweka. Sasa kwa nini wewe uelewi? Au kuna kitu wewe uelewi?
Binafsi naona kama kuna namna fulani hivi sielewi, yani si unaelewa zile.
Labda wewe ndio uelewi.
Lakini wewe kila kitu kiko fresh kabisa.
Kiko poa kabisa.
Kirui ulikuwa na mikataba?
Hatukuwahi kuwa na mkataba, tulikuwa tujafikia hiyo stage.
Sasa sawa, tuongelee Nyodo. Imekuwa ni ngoma kubwa sana. Ulitegemea kitu kama kile ama ni ulitoa tu ukasema du, ngoja niachie kwanza nianze ni test upepo wangu nione uko vipi?
Nyodo unajua sina ngoma moja tu, lakini Nyodo ulikuwa ni muda wake ambao niliamini ni kazi nzuri, nikiwaletea watu itafanya vizuri. Licha kwamba ni sikujua tu watu wataipokea namna gani, lakini nilikuja tu kushangaa watu wamepokea tofauti na vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Mimi nilikuwa nafikiria itakuwa ni normal tu, lakini nikaona tu ngoma ghafla yani imekuwa imezagaa, nikasema yes yes, hapa kitu kimekubalika.
Hii imekuwa time ya wewe kulinganishwa na wale wasanii wote ambao ni wakubwa, wasanii wa Nyarugusu wakubwa ambao tunawajua na sina haja ya kuwataja, bila shaka unawaelewa ni time. Na unadhani umejipanga vipi kuweza kupambana nao?
Da, unajua tuseme tu ni swala la support. Unajua hao ambao wako hapo walifanya vizuri na wakasapotiwa, ndio maana walifika hapo. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nitaomba na mimi wakinisupport nitafika ama nitaingia miongoni ya wale watu ambao wako top. Support tu, naamini kwenye kazi nitakuwa nawaletea nzuri. Lakini support ni muhimu sana kwa sababu hakuna mbali simama sehemu ambayo yupo bila kusapotiwa.
Okay.
Kwa hiyo akinisupport mimi kama sikuwazidi watu basi nitaingia miongoni mwao.
Okay.
Ndio.
Hivi wakati unaachia ile Nyodo katikati pale umeachia visualizer ulipiga trip gani? Ulienda Burundi ama ulikuwa huku? Ulikuwa Kigoma tu pale.
Kigoma, Kigoma.
Ukaenda kufanya ile kazi na.
Ndio.
Kwa nini hujafanya video na Spy?
Spy najua visuals alikuwa ni Spy alishirikiana na Zedon. Nikaona tu yani hii video niende kwanza nifanyie mazingira tofauti. Kazi zipo nyingi nitafanya na Spy. Spy yani ni director wangu wa muda sana. Kama nimefanya mavideo manini ni Spy. Kwa hiyo kazi zingine ambazo zinakuja Spy atakuwa anafanya tu. Kazi zangu nyingi atafanya Spy, mtaona tu.
Sio kwamba ulimbeza Spy kwenda kufanya kazi na Uju.
Tu mimi niliona tu niende kufanya kule na ilikuwa kwa ubaya na sio kwamba eti nilimdharau Spy, hiyo hapana.
Bado ulipata pongezi kutoka kwao, wanasema kwamba hii video kali kutoka kwa Spy, kutoka kwa watu wako wa karibu.
Video walisema ni kali kwa sababu sio wanafiki. Walisema video licha kama alisema hapa alikosea. Kuna vitu ambavyo huwezi ukakamilisha vyote.
Ndio.
Wanasema hapa wangefanya hivi, hiyo inakuwa ni ule ujuzi sasa wa Spy.
Well. Sawa, hivi natamani kujua kutoka kwako. Kwa nini msanii anapokuwa kwenye lebo anaishi vizuri na washikaji, lakini inapofika stage sasa msanii anataka akajitegemee mwenyewe, anaamua kwamba sasa mimi naweza kuondoka nikafanye kazi zangu mwenyewe, na akiondoka kunakuwa kuna maneno mengi mengi, kuna drama ambazo zinaendelea. Unadhani nini ambacho kinakuwa ni chanzo na sababu kubwa?
Mimi niseme tu sijui kwa itakuwa ni kwa sababu gani, kwa sababu ambaye atafanya drama na kuongea na yale maneno anakuwa ni mtu ambaye yule ambaye anaongea ndo anajua sababu naongea hivi kwa sababu gani. Lakini kwa mimi siwezi nikasema eti kwa sababu fulani ndo maana wanaongea, kwa sababu zile sababu pengine ambazo wao wanaziona pengine mimi sizijui. Kwa hiyo wanaongea kwa sababu zao wenyewe ambazo wanaziona.
Okay.
Ndio.
Hivi wakati upo Kirui wakati umejiondoa hivi uliwahi kusema kwamba hakuna faida yoyote ambayo ulikuwa unaipata Kirui zaidi ya kupata kubadilisha hizo simu tu iPhone na kusafiri safiri?
Mimi kwanza kwa kusema kusafiri, mimi sio mtu ambaye nilikuwa nasafiri sana, kwa sababu mimi nilikuwa naambia mimi nitabaki kwa sababu kuna budget zingine naweza nikaenda na hakuna umuhimu wa mimi kwenda. Ni faida nyingi ambazo zipo kwenye Kirui.
Okay.
Mpaka sasa kama wewe unanijua ni Kirui. Sawa? Yaani mpaka nimekuwa hapa, pengine wengine wananijua ni Kirui, ina faida kubwa sana. Faida kubwa sana ambayo Kirui imenifanya. Kama niko hapa tu na kama watu wananisikiliza kwenye akaunti yangu, hapo watu wengi ambao wamesogewa Kirui. Yaani watu wengi, mimi sija na mshabiki. Hapa watu ambao wananisikiliza ni watu ambao wanapenda muziki mzuri, watu ambao wananikubali na mashabiki wa Kirui ndio wananisikiliza mimi.
Okay.
Kwa mwenda siku huko ambako tunaenda ndo pengine nitakuwa na watu wangu hao ambao nawategemea, hawa wapo kwenye Kirui au huyu hayupo huku, hao ni watu wangu huko mbeleni. Lakini kwa sasa watu ambao wananisikiliza ni wa Kirui kwa sababu ndo ambao wananijua sana na ambao wananisupport sana. So siwezi nikasema eti oh mimi Kirui anisaidie ama haikuwahi kunisaidia chochote, hapo nitakuwa sina fadhila kabisa.
Okay.
Ndio.
Kutakiwa ulipe hela ili upewe mitandao yako ya kijamii kama YouTube, Facebook, Insta.
Haikutakiwa kufanyia hivyo.
Haikutakiwa hivyo. Ilikuwa vipi? Kwa sababu unajua ulitoka umeenda kwenye management yako nyingine na ile management ambayo umeiacha ni nyingine. Sasa ni lazima kuwe na makubaliano fulani ambayo yanaendelea pale.
Ni kwenye Kirui nilikuwa na YouTube yangu tu.
Okay.
Zile zingine nyimbo nilikuwa nakuta zinawekwa kwenye platform zingine zilikuwa ni ya Kirui. Ukiposti nyimbo inawekwa kwenye Kirui. So mimi mtandao ambao nilikuwa nao Facebook ni ya kwangu, vitu vingine Instagram.
Piteni tu, piteni tu.
Kwa kitu ambacho nilikuwa nacho ni YouTube, na YouTube hakunisumbua. Ambia kama ni hivyo haina noma. Kama umeamua kujitegemea, pambana, hakikisha unafikia malengo.
Okay.
Ndio.
Sawa, sasa hivi tunaona Nyagomani anaachia kazi, wanaachia kazi wote. Dogo Zuu ameachia kazi yake ile na Nyagomani pia aliachia kazi yake. Sasa hivi ameshirikiana na Kizoboi. Unadhani ulikuwa na mchango kiasi gani pale Kirui kwenye upande wa kupromote kazi? Kwa sababu mwanzoni kabla hujaja kuwa msanii pale ulikuwa promoter.
Tuseme tu ni ile kushirikiana. Sio eti niseme nilikuwa na mchango sana au nilisababisha kitu fulani kiende au nilikuwa nasababisha kitu fulani kiende. Ni ile tu ushirikiano. So unajua mtu unaweza kufanya kitu wewe mwenyewe kikaenda. Kuna mtu mwingine mkaa mnashirikiana, kuna kanguvu fulani ambako kataongezeka. So kwamba eti ndo mimi siwezi nikasema eti sisi wote tulikuwa nafanya kwa sababu ya Nyago, kwa sababu Nyago ndo kidogo, yani yeye ndo anaende fan base. Kwa hiyo unaweza ukaacha hata wewe yeye akafanya na akafanya zaidi hata ile nguvu yako. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema eti oh mimi nilikuwa na nguvu au nilikuwa na mchango mkubwa sana. Wa kusema eti oh nilikuwa nafanya hivi bila mimi hiki kisingeenda. Sio hivyo.
Sasa ugumu gani uliopata kwenye kuiandaa Nyodo? Yani wakati yani ulifikiria nini ukasema kwamba sawa naweza kuandaa Nyodo na ikawa nyimbo yangu tu ambayo ikaweza ikanisaidia, yani Nyodo, nini ambacho kilikusababisha, yani sababu kubwa ya kuandaa ile nyimbo ikaitwa Nyodo ilikuwa nipi?
Nyodo Mara ya kwanza yani mimi nilipataga tu hiyo nyodo. Yaani nani kasema hauna nyodo? Nani kasema hujui kuringa? Baada ya kupata hicho ndo niliandika vitu vingine.
Kwa hiyo ilikuja nyodo, baadaye ukaendelea kuandika na mambo mengine.
Nikaandika verse, nikapata bridge, nikapata vitu vingine kama hivyo.
Okay. Bahati nzuri na ngoma hiyo imeenda mjini.
Ndio.
Ile ni kwa wewe sasa unaweza ikawa ni ngoma ya ngapi ukiweka Tulipotoka ya Nyagomani, hii nyimbo ya Kizoboi, nyimbo ya Dogo Zuu na ya kwako, ni nyimbo nne. Ya kwako itakuwa namba ngapi?
Ya kwangu
Utaiweka namba ngapi?
nahisi kama ilikuwa ya kwanza itakuwa ni ya pili.
Ongea nguvu, mbona kama unaifikiria yani ni kama
Yani kama ilikuwa namba 1 itakuwa ni namba 2 kwa sababu hapa ambapo kumetoka ngoma nyingi Zuu au mimi.
Okay.
Kwa sababu ngoma Zuu nasikilizwa kweli.
Okay.
Kwa kitu kama kacha wiki hivi na kai kama sijui najua kama itakuwa 11 ama kama 12 huko ama zaidi ya hiyo. Kwa ni ngoma ambayo imekuja kusikilizwa sana. Licha kwamba tuseme tu ni ya kwangu kwa sababu lakini kwa muda ambao tutasema ieneze mwezi pengine unaweza kaja kushinda ya kwangu views. Kwa hiyo tutasema watu wanasikiliza sana kuliko ya kwangu.
Okay. Sawa, kwa nini Bellamy
Belani, Belani, Bel.
amekuja kwenye maisha yako? Yani kwa nini yani umetaka awe karibu na wewe?
Belani ni msanii, amekuja tu kwenye swala la kazi.
Okay.
Tulimaliza jana, sijui siku ni siku naweza nikawatangazia au mkaona challenge ninaanza kuhusiana na kazi yake. So ni msanii ambaye amefuata, tuna collaboration mimi naye.
Ina maana hakuna masuala mengine yoyote yale ambayo watu wanaongea.
Hayo ni siri yetu sasa.
Ni siri ya mkoba.
Ya Bobu na Bellamy.
Siri ya Bobu na Bellamy.
Belani.
Jamani ile jina lake mimi sielewi lina nini.
Au unaweza ukamuita Bella.
Bella. Mimi nitakuwa namuita Bella. Sasa tumalize. Hiyo kazi ndio itakuwa ni funga mwaka ama nini? Maana tulikuwa tunajua nyodo ndio funga mwaka.
Ngoma hapa ambayo inafunga mwaka ni ya Bella. Ya mimi na Bella.
Ila inaitwaje?
Na sisi inaitwa Wanen Lome.
Wane Mlome. Kuna kibembe tena ndani.
Sisi Wabembe tunafanya muziki wa Kibembe.
Hatari sana. Tunaweza tukapata voko yake kidogo. Voko.
Voko.
Mistari yake kama mitatu ya huo wimbo.
Na nilikuona TikTok, uzuri ukanivutia. Sikusema ngoma haijakaa sana kichwani.
Ngoma haijakaa sana.
Unajua nimeirekodi jana, haijakaa sana kichwani. Kwa hiyo ilifanyika kama freestyle. Lakini na chorus naipate la wane lume, naipate la wane mache, naipate la wane lume, naipate la wane mache.
Da, jamani nyie.
Kama ika
Huyu anaitwaga Bob GM. Sasa hivi AKA yake kubwa ni Extra Money, Extra Money.
Extra man.
Hii kwa Kiswahili ni nini Extra Money?
Extra Money ukiangalia tu vizuri hata ukienda kuulizia ni yani ni kijana fulani hivi yani ana mambo mengi mengi ya kuwashangaza watu. Kwa hiyo unaweza kumfikiria hivi akawa hivi. Yani yeye anakushangaza shangaza tu.
Okay.
Ndio huyo kijana kama Extra Money.
Extra Money. Da, hatari sana. Promotion yako ilikuwa kubwa sana. Nimalize na hilo nikupongeze. Promotion yako ilikuwa ni kubwa sana. Na nadhani ile pia ilisaidia kazi yako kwenda viral sana kwa sababu tumeona umeshirikiana na watu mbalimbali kupromote ile kazi yako, na ile ni moja kati ya vitu ambavyo vimeifanya kazi kwenda viral. Tumalize, waage mashabiki zako, waambie neno la mwisho to chill down.
Okay, watu ambao wananisikiliza mimi sinaga shabiki. Watu ambao wananisikiliza, watu ambao mnapenda muziki mzuri. So kitu ambacho nitawaomba ni kuwa nashukuru sana support yenu ambayo mnaionyesha. Na nitapenda muendelee kuwa hivi hivi. Na mkiendelea hivi hivi, mkiongeza kasi, kuna sehemu nitafika, nitafikia malengo, nitakuwa kama wengine. So kitu ambacho nitaomba tu, msiniangushe. Msiache kunisupport. Msiache kunifuatilia kwa sababu mimi ni msanii. Siwezi kuwa kama wengine kama nyam ni support, kwa sababu kila mtu sehemu ambayo alifika alipata kwanza support ndo akafika hapo. Kwa na mimi nikipata support kama mlivyowasupport wengine, naamini nitafika hapo walipo. So niseme tu I love you.
Bella Media, we maximize your potential.